Ziko roho saba, nitakuonyesha siku zijazo. Sasa hivi muda umeenda. Leo naomba nitaje tatu tu. Roho ya kwanza ni roho ya ufahamu. Sema roho ya ufahamu. Roho ya ufahamu kazi yake inakupa kufahamu vitu hata kama hujavielewa kwa undani. Unaposoma Biblia, unapoanza kusoma Biblia, unajikuta unaelewa zaidi ya kusoma. Ndiyo maana ya kazi ya roho ya ufahamu. Inakupa kuelewa kwa undani kile unachosoma pale. Umepewa kazi za watu ofisini, unajikuta unafanya tofauti na wanaofanya wengine kwa sababu ya ile roho ya ufahamu iliyo ndani. Inatengeneza afya ya akili kukufanya wewe uwe tofauti na watu wanaokuzunguka. Roho ya ufahamu, kufahamu mambo. Roho ya ufahamu haiwezi kukubali uambiwe na mumeo kwamba usifanye kazi. Roho ya ufahamu inakutoa pale na kupeleka mahala. Kwa nini? Ina uwezo wa kukueleza kuhusu kesho. Roho ya ufahamu, unakuwa mwepesi wa kufahamu, na kwa sababu ya roho ya ufahamu inakuwa rahisi kuwashauri wengine mambo ya kiufahamu, kwa sababu unafahamu. Unafahamu kwa sababu ndani kuna roho ya kufahamu, inaitwa roho ya ufahamu. Oh, haleluya! Roho ya pili ni roho ya hekima. Roho ya hekima inakupa hekima yenyewe, haiongei kama wewe unavyoongea ongea. Mtu mwenye roho ya hekima mnaweza kumweka hapa mkawaza leo ataongea sana, alafu akakaa asiongee, yeye anaitikia tu. Ndio hekima. Hekima, hekima ulia malangoni. Mwanamume anakutukana, kuna wakati wa kumjibu na kuna wakati wa kunyamaza. Nabii anatabiri anasema, I can I prophesy? Prophesy. Nikikuangalia namna hii, ehe nini? Ninaona mimi na uwezo wa kukuzumu, he na kuzumu, he na kuzumu. Naweza kuambia mpaka nguo ya ndani uliyovaa, ehe nguo gani? Umevaa nguo ya blue. Maana yake huyu si kwamba sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ila amepungukiwa na hekima. Roho ya hekima. Endapo mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, naombe. Kwa hiyo hekima unaiomba. Tunamuona mtu wa kwanza anaitwa Suleiman, anapewa kuongoza watu kwa mfalme. Jambo la kwanza anamwambia Mungu, nataka roho kuu mbili, nataka hekima na maarifa. Hakuwa navyo. Anamwambia nijue namna ya kuingia kwa watu wako na namna ya kutoka. Oh, haleluya. Yaani ni wakuropoka ropoka. Kwa hiyo anajikuta amekosea kwenye kuongea, anajikwaa kwa maneno. Kwa nini? Kwa sababu hana hekima. Kwa hiyo mtu ambaye hana hekima hawezi kuruhusiwa na Mungu kukaa na watawala. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupeleka ukae karibu na watawala. Kwa nini? Utachafua hali ya hewa. Roho mbili hizo, hekima na ufahamu, wanakaa pamoja. Okay, naomba niongee kidogo, nizungumzie habari ya roho ya hekima. Hekima ina watu ambao hawana hekima, Mungu huwa anawaepusha na mafanikio yao haraka. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya watu mafanikio yao yapo kwa watu fulani. Ili mafanikio yale upewe na wale watu, lazima uwe na hekima na kujua namna ya kuongea nao na kukaa nao. Kama hujui, Mungu anakuepusha. Kwa nini? Kwa sababu anajua hutafanikiwa, kwa sababu huna hekima kwenye kuongea na kutenda, huna hekima. Mtu ambaye hana roho ya hekima na ufahamu ni yule mtu ambaye Mungu anaweza akakuongelesha kitu, akakwambia, akakuletea maono umekaa umelala, ghafla umemaliza kuomba, unaona wanamwagiwa chumvi, unasema aya, Bwana amenionyesha leo kwenye ibada ni wamwagie watu wote chumvi. Kwa nini? Wakati anakuletea yale maono, alitegemea viumbe wawili, roho mbili kuu, roho ya ufahamu na roho ya hekima, zikiwa ndani zina uwezo wa kukuongoza na kukuonyesha. Alimaanisha kitu fulani, kwamba watu wanamwagiwa chumvi. Kumbe Mungu alikuwa anakuonyesha kwamba watu hao wameanza kuwa wanono, wana uwezo wa kulika. Wewe unamwagiwa watu chumvi. Haikuwa hivyo, kwa sababu hukuwa na roho ya ufahamu na kujua kile ambacho Mungu anasema wakati huo. Ukiwafuatilia wachungaji wengi sana na wahubiri wengi, wamepinga sana habari ya maono, kwamba Bwana maono hamna, maono hamna, maono hamna, yanapoteza watu. Kwa nini? Kwa sababu wao wamekosa namna ya kuyatafsiri maono. Na si kila mtu anaweza kutafsiri maono.
Wenye uwezo wa kutafsiri maono ni wale wenye roho kuu mbili ninazozisema, roho ya ufahamu na roho ya hekima. Kwa hiyo nakuta kwa sababu ya ukosefu wa roho ya hekima na roho ya maarifa, mtu anapopata maono kwenye ulimwengu wa kiroho anashindwa kuyatafsiri maono ya Mwenyezi, anajikuta amefanya matukio ambayo hata watu wanaoona wanasema ni makanisa ya kishetani. Kwa nini? Si kwamba ni wa shetani hawa, hapana, ila wamepewa maono na Mungu, wameshindwa namna ya kuyatafsiri yale maono. Ndiyo maana ya roho kuu mbili, roho ya ufahamu na roho ya nini? Sulemani anamwambia Mungu, nijue namna ya kuingia na kutoka kwa watu. Kama sitapata hizi roho mbili, nipe hekima, nipe maarifa Bwana. Mungu akamwambia, umeomba kitu chema. Kwa hiyo akampa mali na hekima na maarifa, na mali. Akamwambia umeomba kitu chema. Na ndiye muombaji pekee kwenye Biblia ambaye alimuomba Mungu kitu, Mungu akampa zaidi ya kile alichoomba. Roho ya hekima na roho ya ufahamu. Roho ya hekima na roho ya ufahamu. Roho ya ufahamu inakupa kujua, na roho ya hekima inakupa kujua namna ya kuongea na mchumba mliyechumbiana jana. Wenye hekima na ufahamu hawaropoki, wao sio wepesi wa kuongea, hawakurupuki. Hekima ngapi? Roho ngapi hizo? Mbili. Roho ya tatu, roho ya maarifa. Ukitoka hapo kuna roho ya kumcha Bwana, roho ya nne. Hii ya tatu ni roho ya maarifa. Maarifa ni kujua ufanye nini kwa wakati wa taabu.